الحمد لله الذي هدانا منا إلى اهتداء مقتدانا، ثم الصلاة بعد والسلام على الذي منه أتى الأحكام، سيدنا محمد هدى الورى إلى قويم منهج بلا مرا، وآله وصحبه ذوي التقى من تبع الهدى إلى يوم الحساب. فأنا الحقير عابد الرحمن ذو العجز والتقصير ذو الحيران. Ndugu zangu, na mimi pia nashukuru ni katika watu wa alaikum, nimesimama tu kama kupata baraka za Alhabib Sayyid Ahmad. Sisi ni wageni katika dini. Nataka niseme maajabu nikataa nafasi ya kwanza kidogo, maajabu ya mgeni kumkaribisha mwenyeji au maajabu ya mgeni kutangulia mwenyeji. Ndugu zangu, tunashukuru kuungana nanyi katika tukio kama hili, tukio ambalo kama walivyosema waliotangulia, tumo mbele ya masajidi, tumo mbele ya vitukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo wao sisi kuona wao ni fakhri. Jambo kama hili mtu asiulize lafaa au halifai. Mezani wako masajidi mbele ya Sharifu Ahmad, jambo hili lafaa. Unaonaje wewe una wasiwasi? Tazama katika vitabu vya wanawachuoni wale ambao waegemeao kwao, kama Iqtidau Siratul Mustaqim na vitabu vingine vya Ibn Taymiyyah, asema yeye fata'dhimu al-mawlid al-sharif wa ittikhadhuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'd an-nas, kuyaadhimisha maulid na kuyafanyia musimu maalum kama leo tumeitwa na Sayyidi hapa. Kad yafaluhu ba'd an-nas, wanaweza wakafanya baadhi ya watu kwa nia zao njema na kwa makusudio mazuri, anasema wakawa na ujira. Msemo huu umesema katika vitabu vingi vya Ibn Taymiyyah, lakini kitabu nilichokuwa nakikumbuka ni Iqtidau Siratul Mustaqim. Halafu pia wasiwasi wako ni nini? Siku moja alizungumza Abu Shama. Abu Shama ni nani? Ni mwalimu wa Imamu Nawawi. Alikizungumzaje? Alikisifu yale ambayo yaliyofanywa na Al-Malik al-Muzaffar, yule mfalme Malik al-Muzaffar, akasifu ule mwenendo aliokuwa akiufanya kila mwaka, alikusanya watu wakasoma maulidi. Kuna wasiwasi gani? Sallu ala rasulillah. Hawa ndio dira yetu, ndio tochi yetu. Sayyid Ahmad leo katika hafla yake ametutaka na sisi tuseme, lakini wao ndio waliokuwa kusema. Hawa ni akina nani hawa? Kama nilivyosema ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaombea Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, tustafidi kutokana na wao. Kwani vitabu vingi tufaidika kutokana na wao, kama vile Sharif Ahmad tunanufaika Tanzania hii na vitabu vyake vikiwemo vya ilmu al-miqat, vikiwemo ilmu mustalah al-hadith, vikiwemo ilmu al-balagha na vinginevyo.
Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na tuweze kustafidi. Na kwa baraka za hawa masaidi wetu ambao waliohudhuria, basi inshallah tumenufaika, wako hai mawalii Mwenyezi Mungu wako hai, na tumenufaika pia na waliokufa. Hapa wametajwa kina nani? Akina Alhabib Saleh Jamal Layl, kina Ali Habshi na wengine. Ndio mtu mmoja asema lillahi ibadun au inna lillahi ibadan idha ruu dhukira Allah. Mwenyezi Mungu anao waja ambao wakionekana kama hapa walioonekana masaidi, mtu anapata hamasa ya kuweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu. Inna lillahi ibadan idha dhukiru dhukira Allah. Mwenyezi Mungu anao waja ambao wakitajwa kama waliotajwa kina Ali Habshi, akina Sayyidatuna Khadija, mtu anapata hamasa katika moyo wake kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, kama alivyosema kwamba yeye ni mtu mimi ndio hakuna kabisa, nategemea baraka za hao waliokaa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.